Hey, kiongozi. Samani bwana. Nimekuona tokea kule na huu mguu ulikuwa ni wa kwako huu.
Kabisa, najua tarehe hizi.
Tarehe zenyewe bwana. Unajua nimekufuata kwa sababu gani?
Sasa nitaachaje kujua? Wewe si ni kijumbe?
Kijumbe sawa.
Nakumbuka vizuri kwamba ulikuja na ile fursa ya mchezo.
Safi.
Nikasema haya mambo ya kina mama, lakini kwa sababu wazee wa kijiji mmekubaliana kwamba na sisi kama kina baba tucheze mchezo ili kila mtu aendelee.
Ndio. Sawa. Safi. Wewe sasa umenielewa. Ni kwamba shingapi unakumbuka? Majina yako mangapi kwenye group?
Tuko watu 70.
Watu 70.
Kwa hiyo mwisho wa kila siku mtu anaondoka na vyombo vya 700,000.
700,000 vyombo. Na hii nikudokeze hii sijawaambia wengine kwa sababu kidogo nimeona wewe mtanashati, sijui mwalimu nilisema sijui.
Na mimi nilikuwa na noti pembeni, ndio maana najua kabisa leo ni siku ya mimi, kwa sababu nilisema niwe mtu wa mwisho.
Ehe. Wewe wa mwisho bwana. Mwezi ujao tutacheza mchezo sasa wa gari.
Safi. Tunaenda kumove sasa.
Kila mwezi mtu anaondoka na ndinga.
Safi.
Kuoneana wivu, uchawi ni sababu ya nini? Ya maendeleo. Bwana, vyombo vyako nimebeba, shehena la vyombo.
Kilikuu sasa kiko wapi?
Kilikuu?
Ili na mimi niwaandae watoto pale nyumbani.
Wewe, kilikuu ni utoto. Mi mwenyewe one man army nimebeba.
Ndio nasema yaani umeviacha kwa wapi?
Bwana, wewe. Hey.
Kina nani hao?
Hey.
Sema inapunguza
Mzigo wako huu hapa. Muone katoa macho huyo kuona vyombo. Hivyo hapo vyombo vyako bwana. 700,000 yako haijapotea na kijumbe wenu mimi ni mwaminifu. Mwezi ujao ni ndinga. Kila mwananchi ndinga. Kila mwananchi ndinga.
Samahani labda mimi ndo nimechanganya.
Bwana nishakusamehe. Hapa kusanya mzigo taratibu taratibu utavivunja.
Ina maana wewe subiri kwanza. Ngoja, ngoja basi kwanza.
Nani? Nani Ismaili Abdalla.
Jamani.
Hapo sasa tumemaliza. Hapo sasa vipange, mpe mama. Wanaume sio mambo yetu. Mpe mama apange kabatini, kama ni shefu la huku, shefu la huku, nani masahani weka huku, vikombe huku, afu haya mablenda unapanga labda upande wa huku chini.
Sasa nisikilize ndugu yangu.
Ehe, alafu kitu kingine nilikupambania. Walitaka wakunyonge hela yako ya akiba, nikakuchukulia ka kitunguu kuanzia safari nini ya mapishi.
Sikiliza, naomba sawa.
Hichi ni kitunguu cha kutoka nani Morogoro. Morogoro unapajua Mahenge. Mahenge ndo mzalishaji mkubwa wa kitunguu kama hichi.
Nisikilize basi kwanza. Nisikilize basi kwanza.
Naam.
TXM tulia. Kiongozi usipanic.
Sawa, siwezi kupanic.
Ngoja kwanza naji please mimi.
Siwezi kupanic kiongozi.
Naji please mimi. Mimi naomba tusifikishane mbali.
Siwezi kupanic.
Sawa? Wewe ni kijumbe, naomba ukakae na watu wako.
Ehe.
Sawa?
Sawa. Alafu jina halisi anaitwa Mpimbwe.
Sawa. Naomba ukakae na wenzio, sawa?
Ehe. Sawa.
Uambie hivi vyombo. Nisikilize kwanza, nisikilize kwanza.
Nawafikishia shukrani. We usijali. Ehe, naam.
Hivi vyombo mimi siwezi kuvichukua, sawa? Naomba kanichukulie 700,000 hiyo ulipo uliyempa, sawa? Naomba kanichukulie 700,000 yangu, sawa? Naomba kanichukulie 700,000 yangu.
Hujanielewa sawa. Mchezo hauhami. Ile kwenye gari tunaanza upya gari la kawaida.
Hemu
Tutaanza na magari madogo IST. Ko tutaanza chini, tutaanza tena upya. Hivi vyombo unaanza navyo kwa mchezo huu wa uaminifu. Pole bwana, itakuwa kidogo hauko sawa. Hizi baridi huku. Vaa hata koti. Sio kidogo mimi napendeza na makoti kama hivi.
wangu naomba shika. Hemu niache ni panic. Shika, shika kwanza.
Yaani sikuelewi kiaje.
Naomba ushike kwanza, shika kwanza. Nimekwambieje?
Sasa hili riziki yako.
Nisikilize, naomba kaongee na wenzio. Sawa? Naomba nipate 700,000 yangu. Huo mchezo ambao mnasema kwamba mnaanza mwezi huu sijui, si ndio? Nikija kukuona umekanyaga pale kwangu unaniambia kwamba tumeanza mchezo wa gari.
Sikanyagi, namba yangu ya WhatsApp ni ile mwisho 80. Unaona nimeandikwa nani ile dalali. Dalali si ndio hiyo hiyo Mpimbwe, yani nakuchanganya labda.
Naomba subiri nimalize, sawa?
Siku namba ilikupigia leo mwisho 88 yangu pia.
Naomba basi subiri nimalize ndugu yangu.
Okay, sawa.
Huo mchezo unaofuata sio wa magari, naomba nisikuone pale kwangu unakanyaga.
Nikasemaje mimi nakuja kufanya nini? Namba yangu ya WhatsApp ni ile mwisho 80. Tutatumiana kwa WhatsApp.
Ndio nataka unielewe kitu kimoja.
Nilikuwa namwambia Jeremia hivyo hivyo, tutakwaza watu, unaenda kwenye nyumba ya kila mtu, nyumba ya kila mtu, sijui kama kina mama. No. Andika namba pale, orodhesha. Mimi najua kutumia WhatsApp. Naweza nikazima wasitume message wengine, nikawatuma mimi mwenyewe.
Sasa bora uwakwaze watu kwa kwenda kuliko kukwaza watu kwa huu ujinga.
Umeona?
Hivi 700,000 ukamwambie mtu kikombe na kibakuli.
Naam. Huyu bwana hivi ujue hichi ni cha nini? Huyu Mturuki. Ningekuwa na yaani ningekuwa
Sasa hata kama ungekuwa unavifuata wewe Uturuki, sio kwa 700,000 kikombe na bakuli. Huo mchezo ni mchezo gani?
ningekuwa ningekuambia kitu.
Kuna kitu ambacho wanaitaga original, kwa kitu anakiita fake. Sawa? Sisi tulichodhamiria ni kwamba mtu apate kitu ambacho atatumia mpaka mjukuu. Hii blender bwana, hata kutoa na nyanya gani hii haivunjiki.
Sasa nisikilize. Kama huu mchezo kipindi tunaanza mlikuwa mnasema oh kwamba mtu anaondoka.
Tena nilijua ile italeta hofu. Ndo maana nilitaka kabisa nikuletee tu fake. Nikujazie kilikuwa unaotaka ya vyombo fake.
Ndo nakwambiaje, mlikuwa mnasema oh tunaenda kujaza kabati la kila mmoja wetu.
Nilijua tu. Na kauli yetu ilikuwa
Kama kabati ndo unajaza na vikombe viwili, hilo gari hivi si utaleta nani wewe, utaleta Said Mila. Basi naomba mimi naomba tuambatane mimi na wewe ukanionyeshe hiyo 700,000 yangu iko wapi.
sikiliza bwana mdogo, hebu sikiliza, nimekuelewa. No, mimi nimekuelewa, sawa. Na makosa yangu nimeyaona ni wapi nimekosea. Kosa langu kuleta vitu original. Hilo tu. Hilo kosa hadi leo naweza nikafika hata mahakamani nikasema pa nimekosea kumletea mtu vitu original wakati alitaka fake. Dogo iko hivi. Tunakuja saizi mchezo, sawa? Huu wenyewe nitausimamia mimi mwenyewe. Unaitwa toa buku jaza kabati la nguo. Hiyo ni boko boko tu. Boko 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 kabati la nguo. Huo mchezo sasa ni kila baada ya lisali moja anachomoka mtu na kujazia kabati wap, mimi naingia kwa mtu mwingine. Unakuwa unajivalia zako kama mpumbavu.
Ndugu yangu, hebu nisikilize.
See how it wonders.
Siwezi nikawa nadumbukia kwenye hili hili shimo kila saa. Yaani nitakuwa mpumbavu kiasi gani?
Shimo gani na wewe?
Shimo moja unajikwaa, unajikwaa tena, unajikwaa tena mara kibao. Alafu huo mchezo wa nguo wa nini? Nguo zina, hebu nisikilize kwanza.
Tunakuwa mtu wa pamba nyepesi kama mimi hapa.
Kwenye nguo nisikilize, kwenye nguo mimi umenikosa. Sawa? Kwenye nguo machimbo ya nguo yako mengi. Sawa?
Kwamba uko ushajipata.
Na ndo nakuelekeza na chimbo moja kubwa ambalo nguo quality, bei kidogo mteremko. Ni hapo LC Waikiki.
Okay, hapo utanipa namba zao ili kwamba tukianza mchezo tutakuwa tunachukua nguo hapo hapo.
Hicho sawa. Yaani kama mtaamua kuchukua pale kawapige watu wengine, kwa sababu pale utachukua bei rahisi, utafanya huu mchezo huu. Pale wana nguo za kike, nguo za kiume, nguo za kuendea ofisini, nguo si za kuendea kwenye date, nguo si za nini, LC Waikiki pale.
Basi mimi sikiliza. Mimi nachangisha mchango, halafu hapo kwenye hilo chimbo kunakuwa unatupeleka wewe. Sawa? Na wewe jina lako itakuwa la mwisho. Hao wengine nitajua hapa kuwachukulia. Alafu ikifika nguo zako, sawa? Tunachukua hizo tunaenda kwenye hiyo eneo. Sijui tumeelewana hapo.
Sasa mimi hata kama unanilemba kiasi gani, nimesema naomba twende kwa huyu mtu ukanigee hiyo 700,000, mimi niwe nimejitoa kwenye mchezo. Hivi vyombo.
Yaani kiendacho kwa mganga vipi yani? Wewe chukua vyombo vyako. Sema tu makosa asifanyike wakati ujao ndio useme.
Sasa siwezi. Nimekwambia naomba 700,000 nisije nikabadilika.
Ndio nasema uchukue hivi ili kwamba tusikosane kwenye swali lingine.
Ndio nakwambia naomba 700,000 mimi nisije.
Hivi unafunga unamfungia nani?
Naomba 700,000 nisije nikabadilika.
Hivi unanijua? Hey, hivi unanijua? Hivi nikikupiga hii kichwani unakufa ujue.
Naomba 700,000 hiyo.
Njoo kwenye kikundi.
Naomba 700,000.
Fuata kwenye kikundi.
Kikundi si wewe kijumbe.
Vigezo na masharti kuzingatiwa. Haki zote zimehifadhiwa.